Ya taifa letu, na hatuwezi kumaliza migogoro ya taifa hili kama hatupimi ardhi.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Kwanza tunawarudisha watu nyuma kila siku kwa maendeleo.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Leo watu wanalima hapa, kesho ondoka hapa, nenda hapa.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hatuwezi kuendelea kama taifa.
Taarifa, una taarifa Mheshimiwa Bahati?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba tukumpa taarifa Mheshimiwa mbunge kwamba ule mradi ambao Mheshimiwa Waziri ameuzungumza hapa ndio una lengo la kwenda kutayarisha miundombinu ya teknolojia bora ya upimaji ili tukimaliza kutekeleza ule mradi sasa itakuwa ni rahisi kwa kuweka miundombinu bora ya upimaji na tutakwenda kwa haraka zaidi katika upimaji. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Bahati, unaipokea taarifa?
Siipokee hiyo taarifa. Yaani kweli leo hii ukaende kupima vitu vya wenyewe? Siipokei. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima wizara iwe serious na tuone kwenye mikakati yao wako serious kupima ardhi ya taifa hili. Hivi wenzenu kila siku ni migogoro, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kila siku ni migogoro. Mama yangu utakwenda kule, pimeni ardhi, matatizo yote haya hamna. Kwa kweli tunaomba mpime ardhi ya nchi hii. Mipango yenu hiyo haionyeshi kama kuna uthabiti kabisa na mna malengo ya kweli moja kwa moja kutaka kupima ardhi ya nchi hii. Kwa kweli mama yangu, ili na wewe upumue, pimeni ardhi ya nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kupata fursa.
Asante sana Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo. Nilimtaja Mheshimiwa Godwin Kunambi, Mheshimiwa Moni ajiandae na Mheshimiwa Halima.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati najiandaa asubuhi ya leo kuja kuchangia wizara hii wezeshi kwa sekta zote za uzalishaji nchini, nilimwomba Roho Mtakatifu anipe hekima, maarifa na busara ili niweze kuwatendea haki Watanzania wote wa nchi hii siku ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti,